Tarajia kuipokea kolabo ya Abdukiba na Mbosso hivi karibuni. Kwa mujibu wa page ya record label ya Kings Music ambayo inasimamia muziki wa Abdukiba ambayo iko chini ya kaka yake Alikiba, wameshare video clip inaonyesha Abdukiba na msanii wa WCB Wasafi Mbosso wakiwa studio once again, na caption yao imekuwa caption ya kuonesha kwa kweli kwamba kila kitu kipo sawa na labda hivi karibuni tutapokea kolabo kutoka kwa wawili yao. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kings Music, baada ya kushare video clip hiyo, ameandika na caption fupi isomayo eti itoke lini wadau ngoma hii ya official Abdukiba na Mbosso, alafu akamaliza na emoji fire. So hicho ndicho admin wa page ya record label ya Kings Music Records ya Instagram alichoposti na kuandika kwenye caption. Sasa baada ya jamaa kuandika hivyo, kuna comments kadhaa ambazo naziona kupitia hii page ya Kings Music hapa ambazo nimeona pia ni muhimu niweze kukusomea. Kuna kama huyo hapa amesema huyo Selemani asije iba umo, akamaliza na kicheko. Lakini kuna huyo hapa amesema Wasafi wataiposti kweli hii, ameuliza. Huyo anasema umeme. Kuna mwingine hapa amecomment mbona kama vile ngoma ya moto sana hii. Kuna hapa anasema hata leo leo ni vyema zaidi ngoma itoke kwa sababu ngoma ya moto hii. Kuna hapa anasema leo itoke. So hizi ni kama kura za wadau huko kwenye mtandao wa Instagram wakitoa maoni yao hapo kwenye comment, kama walivyouliza Kings kwamba vipi hii itoke ama vipi. So wadau mbalimbali hapo wanatia maoni yao wakijaribu kupendekeza ni lini ngoma itoke. Abdukiba mwenyewe ameshare hii video clip kupitia official Instagram page yake. Yeye pia ameandika caption fupi, ameandika muda wa kazi na Khan, alafu akamtagi Mbosso. Naona hapa kuna comment za watu kadhaa kwenye page ya Abdukiba, kama Riyama Ali, presenter kutoka Crown FM, yeye ameweka emoji fire. Lakini kuna huyo hapa amecomment, baada ya kukutana sana kwenye madem, sasa hivi mnakutana kwenye kazi, respect kwenu. Kuna huyo amesema mwe, hii kazi itakuwa ya moto balaa. Kuna amesema kumekucha sana, lakini kuna huyo anasema utaua single. Kuna mwingine hapa amecomment kwamba hii itakuwa big sana endapo Wasafi wataamua kuichukulia maanani, itakuwa goma kali sana. Kuna mwingine hapa anasema hii tuseme kwamba Ali pamoja na Diamond wametoa blessing kwa vijana, itakuwa kali. Huyo anasema hii kubwa sana. Kuna mwingine hapa amecomment let's go my brother. Kuna mwingine huyo amesema ebu niambie hapo Kiba aliongea nini vile. So comment ni nyingi kwelikweli kwenye page pia ya Abdukiba, baada ya kuposti clip inaonyesha wakiwa na Mbosso studio. Iko hivyo kwamba tarajia kupokea kazi ya pamoja ya msanii Mbosso Khan na Abdukiba. Mbosso ni msanii kutokea record label ya Diamond Platnumz, WCB Wasafi. Abdukiba anatokea record label ya Alikiba ya Kings Music Records, na tunafahamu uhasama uliopo baina ya record label hizi mbili, nikimaanisha mabosi zao ni watu ambao hawaendi pamoja, kila mmoja na njia zake na beef ni nzito kwelikweli. So itakuwaje baada ya project kutoka, na kweli itatoka ama vipi? Lakini kwa mujibu wa record label ya Kings Music wanasema hivi karibuni ngoma itatoka, lakini pia Abdukiba mwenyewe anazidi kukazia kwamba tayari wako studio na wana finish kila kitu, so tarajia kupokea hiyo kazi very soon. Niwekee maoni yako kupitia sema comment, unahisi kati ya Abdukiba na Mbosso Khan katika hii ngoma nani ataua zaidi?